Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu katika wasaa mzuri kabisa ambapo tunakuja kujuzana yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Machi 28 mwaka 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba na miongoni mwa magazeti ambayo nitakuwa nayo kwa siku hii ya leo nitakuwa na gazeti la Jiji, Mwananchi, Nipashe, Jamvi la Habari, Tanzania Daima. Haya ni miongoni tu mwa magazeti ambayo nitakuwa nayo kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jiji. Mauaji ya vikongwe Kahama yadhibitiwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Mashehe wamweka pabaya Zitto Kabwe ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Jiji. Mapigano ya wakulima na wafugaji yasababisha vifo, majeraha ya watatu ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jiji. Wahukumiwa kwenda jela kulipa bilioni 6 kwa kutorosha makontena 300 bandarini. Tafrani ya zuka mpaka wa Namanga, magari ya Tanzania yazuiliwa kuingia Kenya ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jiji. Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Mwananchi. Polisi wala sahani moja na ACT da Lissu adai mshahara kwa barua ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Itachukua muda, fedha nyingi, Dar es Salaam kuwa jiji la kisasa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mfumo mpya tiba kwa mtandao waja kurahisisha matibabu EAC ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Daktari aeleza alivyogundua ukimwi kwa mtoto aliyebakwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Serikali kumrudisha kwa nguvu anayedaiwa kumiliki mabilioni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe, mahakama ya mafisadi yaanza kazi kwa kishindo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Dola ya muumiza Maalim Seif Zitto ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Mawakili wanasari Jamhuri wapambana vikali kwa saa 4 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Madai ya kutekwa kwa mfanyabiashara ya zua taharuki mpaka Wanamanga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na moja kwa moja nikitazama katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, polisi wavunja mkutano ACT Wazalendo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Pingamizi kesi ya Nassari kutolewa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Mkulima auawa mapigano ya wakulima na wafugaji, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wapinzani wakutana kwa dharura ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Mashahidi kesi ambayo Kisutu leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na nikitamatisha katika kurasa za mbele, natamatisha na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Polisi da wazuia mkutano wa Zitto, Zanzibar waonywa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Walimu 91,000 wagombea ajira ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Lindi yampeleka Samia maagizo 21 ya fursa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikikuangazia katika kurasa za nyuma, nikianza na gazeti la Mwananchi, Dogodogo Center yaibuka na vipaji vipya ni habari ambayo inapatikanika katika kurasa za nyuma katika gazeti hili la Mwananchi. Kinda la zichonganisha Chelsea na Bayern Munich ni habari ambayo inapatikana katika kurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika kurasa za nyuma katika gazeti la Jamvi la Habari Spoti, Yanga yapigwa tena faini milioni 6, Mwakinyo ajipigia hesabu za kimataifa sio za kibongo tena ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 20. Gadiel Michael atimkia Afrika ya Kusini ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Jamvi la Habari kurasa za nyuma. Na katika gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma michezo, uchaguzi Yanga Aprili, Ronaldo aumia akichezea Ureno, mbao ya pania kuidhibiti Simba Taifa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Habari Leo kimichezo. Timu ya Nyika Ya muahidi Medal Mwakyembe. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo Michezo. Na gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma, uchaguzi Yanga sasa umenoga. Gazeti hili la Nipashe linanifikisha tamati katika uchambuzi wa habari za magazeti ambayo yamejiri siku hii ya leo ya Machi 28, 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba. Tukutane tena kesho katika uchambuzi wa magazeti.